Luis Diaz, naona Barcelona, Bayern Munich wote wanamnyemelea.
Luis ni kama vile hataki kuendelea kusalia Liverpool mpaka hivi sasa, na nadhani kwamba moja kati ya vitu ambavyo pia vilizua gumzo kubwa ni kuonekana yeye kushindwa kuhudhuria mazishi aliyekuwa mchezaji mwenzake kwa maana Diogo Jota, na ikaripotiwa, of course ni taarifa isiyokuwa rasmi sana, lakini iliripotiwa kwamba alienda kwenye sherehe lakini akashindwa kuja kuhudhuria msiba wa mchezaji mwenzake.
Wakati
Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitengeneza pia chokochoko, licha ya kwamba Liverpool wenyewe anataka kuendelea kusalia naye, ila yeye anataka kuondoka na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kwenda FC Barcelona. Barcelona ambao pia ukiyatazama walikuwa tayari kufungua pochi na sasa hivi kwa sababu wamemkosa pia kwa maana ya Nico Williams, kuna uwezekano mkubwa pengine wakawa tayari kwa ajili ya kusplash cash kwa ajili ya kumchukua Luis Diaz. Liverpool hawahitaji kumwachia Luis Diaz, ila kwa maana hapa sasa kuna uvutano kwamba mchezaji anataka kuondoka lakini klabu yake haitaki kumwachia. So tusubiri kuona kile ambacho pengine kinaweza kikatokea. Bayern Munich pia wanatajwa pia vile vile kuingia hapo katikati, ingawa kwangu mimi nikitazama namna ambavyo tunasema Luis Diaz anacheza kwenye style ya FC Barcelona, anaweza akaenda kuongeza kitu kwa sababu ni mtu ambaye anafanya pressing na nini, lakini na kwa aina ya Wakatalunya jinsi walivyo, inawezekana kama asipoanza vizuri anaweza akapitia wakati mgumu sana na aina yake ya wachezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye pia kwenye kukosa magoli yupo, sio rate kama ya Darwin Nunez, lakini amekuwa akikosa magoli pia, unaweza kusema.
yes.
So to me inawezekana kama ni move ambayo inaweza ikafanikiwa, lakini kwangu nadhani angeendelea kubakia Liverpool kwa sababu ni sehemu ambayo naona kama ina sweet zaidi aina yake ya uchezaji. Tayari ameshajipambanua kuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu chini ya Arne Slot. So to me nadhani ingekuwa ni maamuzi sahihi zaidi kusalia Liverpool ukilinganisha na kile ambacho tayari amekwisha kukifanya. Ingawa sasa yeye binafsi anaweza akawa na sababu zake nyingine za ziada.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Dimbani, kufikia hapa sisi nafikiri tumefika tamati. Panapo majaliwa tukutane tena kesho. Ulikuwa nami Striker Hodari napo Dimbani Mwajuma Twahiru, nilikuwa na mchambuzi Alex pamoja na Musa Mkwaju. Tukutakie utazamaji mzuri.